Bibi yangu ambaye ananipenda sana, bibi yangu.
Eh.
Yaani kila shida ananisaidia. Sasa hii Jumamosi ya mkesha wa Vukana Chako, Alhamisi mimi nilimpigia kwa sababu ananisaidiaga, nikamwambia bibi, vipi sikukuu? Akawa amekata simu. Sasa Jumamosi nipo kwenye mkesha ananipigia, wewe mtoto unaingilia maisha ya watu wazima, sasa endelea. Maisha ya watu wazima haya yakuhusu, wewe bado ni mtoto mdogo sana kama sisimizi. Kwa hiyo tulia, fanya yako. Mimi nikauliza kwa nini, hakunijibu. Lakini jana nipo ibadani, mama yangu kanitumia message. Kaniambia Subi, bibi yako yuko forest, anaumwa sana na amekuja hadi hapa mtaani kwangu lakini hajafika kwangu. Anasema kwamba anataka aniambie alichofanya katika familia.
Hawatakuweza tena.
Mtumishi wa Mungu ni mwanafunzi wa darasa la wokovu.
Amen. Mighty name of Jesus. Kila uchawi umeharibiwa na kila uganga uliofanyika juu yako umeharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Toka na usimrudie tena. 1, 2, 3. Amen. Hallelujah.
Apostle, kuna muujiza ambao umetokea hapa.
Nini imetokea?
Ehe, baba hapa alikuwa kwa mwezi mmoja hawezi kutembea. Na kipindi ibada inaendelea yeye alikuwa ameshindwa kushuka kwenye gari kwa ajili ya kwenda kuja ndani ya ibada. Lakini baada ya maombi yakiwa yanaendelea, baba ameweza kushuka kwenye gari na kuchukua hatua kutoka kule nyuma na kufika paka hapa. Na baba alikuja na watoto wake pia wapo wakiwa wamemsaidia, wamembeba.
Amen. Njoo hapa. Piga Yesu makofi. Msogeze tu hapa. Nani mtenda miujiza? Sikiliza. Hakuna jambo haliwezekani.
He said nothing is impossible.
Leo nitaomba maombi mafupi sana.
Today I will say short prayers.
Na miujiza itatendeka mingi sana.
And many miracles will happen.
Na hapa ninapoongea mengi yameshatendeka.
And as I'm speaking, many has been done.
Inueni mikono miwili juu.
Lift up your both hands.
Anza kumwambia Mungu unataka upone nini saa hizi?
Start to speak to God. What do you want to be healed?
Anza kuongea na Mungu.
Start to speak to God.
Anza kuongea na Mungu.
Start to speak to God.
Naomba hudumu angalia watu. Saidia watu hapo. Jesus name. Inua mikono juu, endelea kuongea na Mungu.
Lift up your hands and speak to God.
Kuna uponyaji, kuna miujiza inatendeka saa hizi.
There's healing, there's
Mwambie Mungu unataka upone nini?
Speak to God. What do you want to be healed?
Unataka upone nini?
What do you want to be healed?
Na vile unavyotaka unapona saa hizi.
And how you want it will be done.
Kila uchawi unakuachia saa hizi.
Every witchcraft will let you go.
Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Jesus. Jesus. Keyboard nyamaza. Jesus name.
Jina la Yesu.
Ninaamuru kila uchawi, kila mizimu, kila majini, kila magonjwa, anza kutoka.
I command every witchcraft, every ghost, every demons, every sick disease starts to come out.
Na waamuru anza kutoka.
I command you to start to come out.
Anza kutoka.
Start to come out.
Anza kutoka.
Start to come out from the organs, from their stomachs, from their back, from their heads, from their finances.
Kwenye viungo, kwenye tumbo, kwenye mgongo, kwenye kichwa, kwenye uchumi. Toka haraka.
Come out quickly.
Kila ugonjwa, kila ulemavu, toka haraka.
Every sickness, every lameness, come out quickly.
Toka haraka.
Come out quickly.
Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Jesus mighty name.
Katika jina la Yesu.
Jesus mighty name.
Jina la Yesu.
Kila mapepo, kila majini, kila mizimu, toka haraka.
Every demon, every ghost, every god, come out quickly.
Vua kila ulichomvisha mtu huyu.
Remove everything you've given to this person.
Vua kila ulichowavisha watu hawa.
Remove everything you've, whatever that you've fed them, whatever that they had, whatever that is placed in the bodies, bring it out quickly.
Chochote ulichowalisha, chochote ulichowamezesha, chochote ulichowaingiza ndani ya miili yao, toa haraka. Toa haraka.
Bring it out quickly.
Toa.
Bring it out.
Toa.
Bring it out.
Kila ilizi, kila uchawi, kila uganga, toa haraka.
Every charm, every witchcraft, every sorcery. Bring it out quickly.
Toa haraka.
Remove it.
Mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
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 Kila majini toka.
Every demon come out.
Kila mizimu toka.
Every ghost come out.
Kila uganga toka.
Every sorcery come out.
Wasaidie watu. Kila ushirikina toka.
Every sorcery come out.
Mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kila mizimu, kila uganga toka haraka.
Every ghost, every witchcraft, come out quickly.
Toka haraka.
Come out quickly.
Toka haraka.
Come out quickly.
Toka ndani yao.
Come out of them.
Toka kwenye ngozi.
Come out of their skin.
Toka kwenye mgongo.
Come out of their backs.
Toka kwenye kichwa.
Come out of their heads.
Toka kwenye ufahamu.
Come out of their understanding.
Toka kwenye mwili.
Come out of their body.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Achia nyota.
Lose their stars.
Achia mikono.
Lose their hands.
Achia miguu.
Lose their legs.
Achia vichwa.
Lose their heads.
Wasaidieni watu kila mahali. Wasaidieni watu kila mahali.
Help people everywhere.
Mungu anakufungua pale ulipo.
God will deliver you where you are.
Kama uko nyumbani, kama uko kazini, kama uko nchi yoyote, saa hii unafunguliwa.
If you're at home, if you're at work, if you're in any country, you'll be delivered right now.
Yesu Kristo anakuponya.
Jesus Christ is set you free.
Yesu Kristo anakufungua.
Jesus Christ will, every demon come out.
Kila majini toka. Kila mizimu toka.
Every ghost come out.
Kila ushirikina toka.
Every sorcery come out.
Kila giza toka.
Every darkness come out right now.
Sasa hivi. Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
Right now.
Toka kwenye mwili.
Come out of their bodies.
Toka kwenye mgongo.
Come out of
Toka kwenye kichwa.
their heads.
Toka kwenye nafsi.
Come out of their Come out of the quickly.
Toka kwenye nyumba. Haraka sana. Kila uganga toka haraka.
Every witchcraft come out quickly.
Kila majini toka haraka.
Every demon come out quickly.
Kila mashetani, roho chafu toka haraka.
Every Satan, evil spirits come out quickly.
Toka kwenye nguo.
Come out of their clothes.
Toka kwenye viungo.
Come out of their organs.
Toka kwenye nyumba zao.
Come out of their houses.
Toka kwenye mikono yao.
Come out of their hands.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kila uchawi ninavunja.
Every witchcraft, I break every things that you fed.
Kila uchawi, kila vitu vya kumezeshwa toka ndani ya matumbo, toka ndani ya viungo, kila vitu vya kuwekewa, iwe ni vyuma, iwe ni vibao, iwe ni mawe, iwe ni hirizi, iwe ni vidudu, iwe ni ndege, iwe ni kitu chochote cha angani, kiumbe cha majini au kiumbe cha ardhini, toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Come out of their stomachs. Come out of their organs. Things that are placed, Lord, the metals, whether they're charms, whether they're bugs, whether they're seeds, whether it's anything oh, from the sky, it is organs of oh, a living organism. Come out of them. Come out of them. Come out of them. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Naamuru kila vitu vya giza tapikwa sasa, tapikwa sasa, tapikwa sasa, toka kwenye matumbo, toka kwenye vigongo, toka kwenye magoti, toka kwenye mwili, kila viungo vya kutumwa, kila vitu vya kitumwa, toka ndani, tapikwa sasa.
I command things of darkness be vomited right now. Be vomited right now. Spit it out. Come out of their stomachs. Come out of their backs. Come out of their knees. Come out of their bodies. Everything that are sent, come out. Be spitted now.
Vitu vya kulishwa, vya kishirikina, vya kichawi, toka, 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 toka kwenye matumbo, toka kwenye migongo, toka kwenye kichwa, toka kwenye ufahamu.
Things that you fed, things of darkness, things of witchcraft, come out. Come out. Come out. Come out of their stomachs. Come out of their backs. Come out of their heads. Come out of their understanding.
Kila mmoja anayetapika msaidie, weke pale nje.
Everyone,
Kila mmoja unafunguliwa saa hii.
everyone, you'll be delivered now.
Mwambie Mungu unachotaka.
Tell God what you want.
Unataka kupona nini? Mwambie.
What do you want to be healed?
Unataka kazi? Mwambie.
You're looking for a job, tell him.
Mwambie kwa jina la Yesu.
Tell him. Jesus,
Maya kata baba baba baba. Nakwenda kinyume na uganga.
I go against witchcraft.
Nakwenda kinyume na magonjwa.
I go against disease.
Nakwenda kinyume na ugonjwa wa figo.
I go against the kidney disease.
Toka.
Come out.
Magonjwa ya kisukari.
Diabetes.
Toka.
Come out.
Magonjwa ya kansa.
Cancer.
Toka. Na usiwarudie tena.
Come out. Do never come back.
Magonjwa ya pressure, magonjwa ya pumu, magonjwa ya kifua, magonjwa ya TB, magonjwa ya HIV, magonjwa ya kila aina, toka na upotee.
Pressure. Disease of all kinds of disease. Disease, TB. All kinds of HIV. All kinds of disease. Come out and disappear.
Kila vitu vya kumezeshwa, tapikwa sasa.
Things that you fed, be vomited now.
Toka kwa njia, Kwa njia yoyote unatoka sasa.
Come Come out through any way. You come out now.
Toka haraka.
Come out quickly.
Toka haraka.
Come out quickly.
Vitu vya kulishwa, nyama za kumezeshwa, nyama za kichawi, toka kwenye matumbo, toka kwenye vifua, toka kwenye mapafu.
Things that you fed, is flesh feeding, witchcraft. Come out of their stomachs. Come out of their chest. Come out of the Nakuamuru toka.
I command you out. I command you out. I command you out.
Nakuamuru toka. Nakuamuru toka.
Viachilie vinavyotoka, usizuie.
Let them
Nyama za kulishwa, vitu vya kulishwa, toka, toka, toka kwenye matumbo, toka kwenye matumbo, toka haraka, toka kwenye kifua, toka kwenye mgongo, kila uchawi, kila vitu vya kulishwa, nyama za watu, nyama za kipepo, toka, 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 toka.
flesh, things that you fed, come out. Come out. Out of their stomachs. Out of their stomachs. Come out quickly. Come out of their chest. Come out of their backs. Every witchcraft, things that you fed, flesh, evil, come out. Come out. Come out. Come out.
Kila uchafu wa kulishwa kwa njia za kichawi usiku, toka haraka, toka kwenye matumbo.
Everything that you in a way of witchcraft, come out quickly. Come out of their stomachs.
Kila sumu za kipepo, sumu za kichawi, toka, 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 out.
Every poison of witchcraft and demons, come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Toka.
Wasaidieni watu kila mahali. Kila vitu vibaya vinatoka, kila vitu vya giza vinatoka
Every evil things you come out. Things of darkness are coming out.
kwa jina.
In the name of.
Inua mikono miwili juu.
Lift up your hands.
Usilie, amini.
Do not cry, believe.
Kulia sio kupona, kuamini ndio kupona.
Crying is not, believing is healing.
Acha kulia, anza kuamini.
Stop crying. Start to believe.
Weka mkono.
Put your hand.
Unaamini unapona?
You believe that you be healed.
Unaamini Yesu anakuponya?
Believe Jesus will heal.
Chukua mkono mmoja, weka mahali unataka kupona, weka mahali unaumwa, weka mkono wako na uweke ukiamini.
Take your one hand. Put in a place you want to be healed. Put in a place you're sick. Put your hand. And put believe in.
Acha kulia, weka ukiamini, Yesu anakuponya popote pale, chochote kile, lolote lile, Yesu anakuponya.
Stop crying. Put as you believe. Jesus will heal you. Wherever, anything, anything, Jesus will heal you.
Baba, kwa jina la Yesu, naachilia uponyaji kila kiungo cha mwili, kila kiungo cha mgongo, kila kiungo cha tumboni, kila kiungo cha moyo, pokea uponyaji.
Father, in the name of Jesus, I release healing. Every organs of their bodies, every organs of their backbone, organs of their stomachs, every organs of their hearts, receive healing.
Naachilia uponyaji, uponyaji wa miguu, uponyaji wa kichwa, uponyaji wa mgongo, uponyaji wa kichwa, uponyaji wa moyo, uponyaji wa tumbo, uponyaji wa kibofu.
I release healing. Healing of your legs, healing of your head, healing of your back, healing of your head, healing of your heart, healing of your stomach, healing of your...
Pokea muujiza, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea afya.
Receive miracles, receive healing, receive wholeness, receive health.
Yesu Kristo amekuponya.
Jesus Christ has healed you.
Maumivu toweka, uvimbe toweka, giza toweka, kila giza toweka, kila maumivu toweka, kila uvimbe toweka, kansa toweka, ulemavu toweka, mifupa na kuamuru unga, pokea nyonga mpya, pokea uponyaji, pokea mifupa mipya.
Pain loose, tumor loose, darkness loose, every darkness loose, every pain loose, every tumor loose, cancer loose, lame loose, bones I command you, connect yourself, receive new, receive healing, receive new bones.
Naamuru mifupa iwe mipya, miguu ipokee uponyaji, nyayo pokea uponyaji, mgongo pokea uponyaji, macho funguka, masikio funguka, akili funguka, moyo pokea uponyaji, damu pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
I command bones to be new, legs receive healing, soles of your feet receive healing, bone receive your healing, eyes be delivered, ears be delivered, mind be delivered, heart receive healing. You receive healing in the name of Jesus.
Umepona, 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 umeponywa kwa jina la Yesu aliye hai.
You're healed. You're healed. You're healed. You're healed. You're healed. In the name of the living Jesus.
Inua mikono juu, mshukuru Bwana.
Lift up your hands and give thanks.
Mwambie Bwana asante kwa kuniponya, nimepona. Najua nimepona, najua nimefunguliwa. Tamka maneno hayo. Tamka, najua nimepona Yesu.
Speak, I know that you're healed.
Umeniponya, umenifungua, umenitendea muujiza.
Jesus, you've healed me. You've delivered me. You've done miracles.
Tamka maneno ya imani.
Speak the words of faith.
Tamka, najua nimepona.
Speak, I know that I'm healed.
Asante kwa kuniponya.
And thank you for healing me.
Tamka.
Speak.
Wewe unayetazama kwenye mitandao, unayetazama kwenye TV au kwenye mitandao au unasikiza kwenye redio, pokea uponyaji, pokea muujiza, pokea uzima, pokea afya, pokea kufunguliwa.
If you're watching on internet or on internet or on radio, receive healing, receive miracles, receive wholeness, receive health, receive deliverance.
In Jesus name.
Jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Saa hii ninavyozungumza, Yesu Kristo amekuponya.
This moment as I speak, Jesus Christ has healed you.
Wewe ambaye ulikuwa huwezi kusimama, simama.
If you could not stand, stand.
Ulikuwa huwezi kusimama.
If you couldn't stand, you had, now you're healed.
Ulikuwa unaumwa miguu, umepona. Ulikuwa unasumbuliwa, ni mlemavu, inuka kwa jina la Yesu.
You're troubled. You're lame. Stand in the name of Jesus.
Inuka kwa jina la Yesu Kristo.
Stand in the name of Jesus Christ.
Na kuamuru simama pale ulipo.
Command you to stand.
Simama pale ulipo.
Stand where you are.
Yesu Kristo amekuponya.
Jesus Christ has healed you.
Amini tu.
Just believe.
Kama ulikuwa unatumia magongo au fimbo, inua juu fimbo yako.
If you're using crutches or a stick, lift up your stick.
Inua juu magongo yako.
Lift up your crutches.
Uwe na imani.
Have faith.
Amini tu.
Just believe.
Amini tu.
Just believe.
Inua fimbo yako.
Lift up your stick.
Inua fimbo yako.
Lift up your stick.
Naomba watu wa media.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama kwa mwaka mzima alikuwa hawezi kutembea bila haya magongo mawili.
Mwaka mzima.
Ndio mtume, na amekuja na mume wake akiwa anamsaidia kutembea.
Mume wake yuko wapi?
Yule pale.
Tuambie.
Sasa hivi baada ya maombezi ameweza kuchukua hatua na anatembea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mama umepona, tembea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hautalia tena. Hautalia tena. Miujiza imetendeka kila mahali. Naomba taarifa kila eneo. Naomba wahudumu wenye nguvu wanaosaidia kupandisha watu hapa.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu baba kwa mwaka mzima alikuwa hawezi kutembea.
Mwaka mzima.
Ndiyo, ni ghafla tu alipinda mgongo na miguu akawa hawezi kutembea bila ili gongo.
Nini imetokea?
Lakini mara tu baada ya maombi amenyanyuka anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri. Huyo nyuma ni nani yake?
Huyu hapa ni binti yake.
Ni mke, ni binti yake. Binti yake.
Mimi ni mtoto wake.
Mtoto wake. Alikuwa hawezi kutembea baba.
Alikuwa hawezi kutembea, anaumwa na mwaka.
Ha?
Anaumwa na mwaka, alikuwa hataki kwenda hospitali.
Alikuwa hataki hospitali.
Akasema naomba nionane na Mwamposa, nataka mnipeleke kwa Mwamposa.
Akasema nipeleke Mwamposa.
Ametoka Iringa siku ya mkesha, usiku kaamka akasema halali. Nipelekeni kwa Mwamposa, tukamleta usiku kwa usiku tukakuja naye.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Asante Mungu.
Njoo hapa binti.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama hapa kwa muda wa mwaka mmoja alikuwa anasumbuliwa na tumbo.
Yuko wapi?
Hapa Apostle, kwa muda wa mwaka mmoja alikuwa anasumbuliwa na tumbo.
Aha.
Lakini baada ya maombi ameweza kutapika nywele pamoja na nyama.
Ametapika pamoja na nini?
Nywele pamoja na nyama.
Aha.
Baada ya maombi.
Zile pale.
Ndio, na anasema tumbo limeachia kabisa.
Alikuwa anaumwa tumbo.
Alikuwa anaumwa tumbo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Inua mikono juu, piga makofi mazuri kwa Yesu. Mama, uwe na amani. Ulikuwa unatumia haya. Naomba nipe kiti, nipe kiti. Hutalia tena. Yesu amekuponya. Kaa kwenye kiti ulikuwa unatumia haya tukuone.
Amina.
Kaa kwenye kiti. Usiogope tena. Haya ulikuwa unatumia kwa muda gani? Mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Haya, niangalie hapa. Simama sasa. Simama sasa. Tembea sasa. Njoo kwangu. Njoo kwangu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Umepona. Jesus name. Jesus name. Haleluya. Babake, binti hapa babake yuko, mtoto wake.
Mimi hapa.
Alikuwa anatembeaje?
Alianza kutembea hivi.
Alikuwa anainama.
Na mgongo.
Ndio akasema nipeleke.
Alikuwa anakunywa pombe sana. Alipoendaga hospitali akaambiwa aache pombe. Akaacha pombe, ana mwaka mzima ameacha pombe. Tukaona tena ameanza kama stroke. Yaani chooni anapelekwa tunamkalisha.
Akawa anatembeaje? Tuonyeshe.
Akaanza kutembea hivi.
Ndio alikuwa anatembea hivyo.
Yaani alikuwa anatembea hivi.
Sasa nini kimetokea?
Baada ya kuja siku ya mkesha tukampaka mafuta na kumnywesha. Sasa hivi leo ameenda chooni mwenyewe asubuhi.
Ameenda chooni mwenyewe. Alikuwa hawezi kwenda mwenyewe.
Alikuwa hawezi, ni mtu wa kukalishwa tu.
Pigia Yesu makofi. Baba, njoo hapa, njoo hapa. Jesus name. Mkono wa adui umeondolewa juu yako. Amen. Mpe kiti pale. Niinulie huyu mama pia. Binti aliyetapika yuko wapi? Umetapika nywele na nyama nyama.
Na nyama nyama.
Nani amekuponya?
Yesu.
Ulikuwa unasumbuliwa na tumbo.
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo na kifua.
Naomba mafuta. Naomba mafuta.
Mama, umepona. Nenda ukae pale mpaka utakapopakwa mafuta miguu yako.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Msaidie. Amen.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama ametokea Dodoma. Kwa miaka 2 alikuwa hawezi kutembea bila ili gongo.
Ndio.
Nyonga yake alienda hospitali akaambiwa imesagika.
Aha.
Lakini mara tu baada ya maombi sasa hivi amenyanyuka, anachukua hatua na ameanza kutembea.
Tembea mama. Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Nani mtenda miujiza? Haleluya. Nataka mchukue hatua ya imani. Yesu Kristo amekuponya. Nyinyi mlio chini hapa, mapepo, uchawi vimeharibiwa. Simama. Yesu Kristo amekuponya. Simama haraka nikubariki. Ukichelewa ni wewe. Nakwenda sasa na time hii. Inua mikono juu. Sogea hapa. Sema nimepona. Yesu mtumishi wako anibariki. Nimepona. Ninaamini nimepona kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa uponyaji na baraka. Ninawabariki watu hawa. Nenda utafanikiwa. Nenda utastawi. Hakuna uchawi tena juu yako. Amen. Nenda ukakae. Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Kakae kwa amani na uwe na furaha moyoni. Moja, mbili, tatu. Jesus name. Amen.
Apostle, kuna muujiza hapa mtume.
Nini imetokea?
Dada hapa anasema alienda hospitalini akakutwa na TB.
Aha.
Na anasema TB hiyo imemtesa kwa miaka 6.
Ndio.
Mara tu baada ya maombi hapa mtume, dada ametapika damu pamoja na usaha.
Pamoja na usaha.
Ndiyo mtume.
Yuko wapi?
Yuko nyuma huko kabisa.
Hiyo damu na usaha.
Ndiyo mtume.
Sasa nini kimetokea?
Anasema anajisikia vizuri sasa hivi.
TB imekwisha. Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Inua mikono juu. Sema asante Yesu kwa uponyaji. Kila mmoja pale ulipo,
Everyone where you are,
shika dhabihu yako ya kujimaliza.
take your seed of sacrifice.
Mnaamini katika mafanikio?
You believe in prosperity.
Mnaamini katika kutajirika?
You believe in getting.
Mnaamini katika kustawi?
You believe in prosperity.
Shika mkononi mwako bila shaka.
Hold it in your hands without.
Shika dhabihu unayojua hii ni dhabihu mbele za Bwana ya kujimaliza.
Hold your seed. You know, it's a seed of sacrifice.
Iko katika kiwango cha kujimaliza.
It's in the level of sacrifice.
Unasema katika pesa nilionayo najimaliza yote, au naacha nauli tu.
It's in the money that I have. I've sacrificed. I leave a transport.
Namba 2, namba 2 ndio anasema naacha nauli tu, nyingine yote najimaliza.
Number two, just saying I'm leaving the rest of the third.
Namba 3 nao anasema katika pesa nilionayo na chukua iliyo ya thamani najimaliza.
Money that I have, I'll take the most valuable.
Shika mkononi, weka mbele ya macho yako, sema wewe pesa huwezi kunitumikisha, utanitumikia.
So hold it in your hands. Sing money. You'll not make me serve you. You will serve me.
Uko chini yangu, mimi niko chini ya Mungu, wewe utanitumikia mimi na maisha yangu.
You are under me. I'm under God. You will serve me and my life.
Popote nitakapokuwa utanifuata, utaniandama mchana na usiku.
You come to me wherever you surround me night and day.
Popote nitakapokuwa utaniandamia.
Wherever you, money, money.
Pesa, pesa, sitapungukiwa na pesa.
I'll never lack.
Yesu ameniweka juu. Inua juu.
Jesus has put me above, lifted up.
Hutapungukiwa na pesa wala mali.
I never lack of money or wealth.
Mali zitakutumikia, pesa zitakufuata, uchumi utakutumikia.
Wealth will serve you. Money will come to you. Finances will serve you.
Nenda ukafanikiwe kirahisi kila mahali, ukastawi kirahisi kiuchumi kila mahali.
And prosper simply. Prosper financially.
Nyota yako itang'aa, hakuna atakayezuia mafanikio yako.
Your star will shine. No one will stop your prosperity.
Amen. Kimbia, weka hapo. Naomba huduma.
Ekotikala Nzambe, okotikala Nzambe, okotikala Nzambe, seko na seko.
Okotika na Nzambe, okotika na Nzambe, okotika na Nzambe, seko na seko.
Nzambe na biso. Okotikala Nzambe, Nzambe na biso. Okotikala Nzambe, seko na seko.
Okotika na Nzambe, okotika na Nzambe, okotika na Nzambe, seko na seko.
Nzambe, Nzambe, Nzambe. Utabakia Mungu, mtenda miujiza ni wewe, utabakia Mungu wa milele.
Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele.
Unayeweza, unayeponya, e Bwana, utabakia Mungu, mtenda miujiza,
Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele.
Tena maajabu. Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele.
Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele.
Utabakia Mungu. Okotikala Nzambe, okotikala Nzambe, okotikala Nzambe, seko na seko.
Okay. Okay.
Okotika na Nzambe, okotika na Nzambe, okotika na Nzambe, seko na seko.
Nzambe na mi, tikala Nzambe,
Naomba watu wa vyombo kama amemaliza waje mara moja, tumalize zoezi hili. Najua leo nina watu ambao hatukuwamalizia kuwawekea mikono wa Dar es Salaam. Kama uliandika jina ukumaliziwa Jumamosi, nyosha mkono juu. Jumamosi au kumaliziwa, nyosha mkono juu. Oh, ni wengi, si ndio? Okay, hao watahudumiwa, lakini pia wa mikoani nitahudumia kiasi leo na kesho nitamalizia wengine. Sawa? Wa mikoani, sawa sawa. Naomba tuwe tunaelewa. Kesho wa mikoani nitahudumia kwa muda mrefu zaidi kidogo. Sema amen. Tunaelewana? Tunaelewana. Wa Dar es Salaam waliandika majina, tutaangalia muda ukitosha, tutahudumia, watakaobakia tutamalizia siku ya Jumamosi. Sawa sawa. Nia ni njema, watu ni wengi na lazima wote wahudumiwe. Sawa sawa. Kwa watu wa mkoani, kama upo leo na kesho upo kanyaga mafuta, kesho tutafanya zoezi lifuatalo. Nitakuja hapa mapema kabla ya kusimama, nitaanza kuhudumia wa mkoani. Sawa sawa. Tunaelewana? Saa 7 watu wanaanza kuingia, nitasimama mapema, nitakuwa na lisali moja kuhudumia wa mkoani. Watakaobakia tutahudumia baada ya ibada. Sawa sawa. Sababu nataka tutakapokanyaga mafuta ya upako uaishe upako wapi? Nyumbani. Na kisha nitakuelekeza kitakachoendelea. Lakini naomba wale wa mkoani ambao wapo leo, unajua kabisa kesho uondoke utakuwepo, wahi hapa kesho saa 7 umeshafika, ikiwezekana saa 6. Sema amen. Nikimaliza kuhudumia watu wa mkoani direct nitakuja madhabahuni nianze kongamano. Tunaelewana? Kwa leo tutahudumia sana wale ambao walibaki juma ngapi? Amani iwe nanyi. Wa mkoani ni kwa sehemu tu wale ambao kweli unajua unaondoka. Bwana asifiwe sana. Nawapenda. Basi naomba watu wa kupeleka injili. Naomba hao wote vyombo viondolewe in Jesus name. Amen. Naomba watu wa kupeleka injili watakuja hapa mbele na Mungu awabariki. Unasema natoa 50,000 napeleka injili. Naomba usimame. 50,000, 30,000 na 20,000. Njoo madhabahuni niwabariki.
50,000, 30,000, 20,000, please come.
50,000 unaweza kukimbia madhabahuni.
50,000,
Unasema injili iendelee kwenye TV, kwenye mikutano, kwenye TV, kwenye redio.
to go on on conferences.
Nataka na naamini baraka. Njoo madhabahuni.
I want and I believe in blessing, come to the 50,000, 30,000, 20,000.
50,000, 30,000 na 20,000. Unasema hili naliweza.
You sing, I'm able to do this.
Mwambie Mungu, ninafanya ninachoweza madhabahuni.
Tell God, I'm doing what I can.
Naomba ufanye kile ambacho nisingeweza kwenye maisha yangu kiuchumi.
I ask that you do what I can do.
Ukishafika hapa inua juu, anza kuongea na Mungu.
When you get here,
Na wewe ambao unasema siwezi, sijatembea nayo ya kutoa saa hizi, nikitoka hapa naenda kutuma kwa njia ya M-Pesa, na wewe njoo. Haleluya. Haleluya. Inua juu.
lift it up.
Amani iwe nanyi.
Peace be with you.
Inua juu.
Lift it up.
Inua juu.
Lift it up.
Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wameinua injili Nami nawabariki maisha yao yainuliwe, kiuchumi wakafanikiwe, mara mia wakastawi, kibiashara wakafanikiwe na kustawi, kwenye kazi wakastawi na kufanikiwa.
Father, in the name of Jesus, Your children lifting their And I bless their lives. Financially may they prosper. Hundredfold may they In business may they prosper.